Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine ambapo tutakwenda kuangazia kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni. Kama ilivyo ada na kawaida, tutakwenda kuangazia miongoni mwa klipu ya Sheikh Yusuf Abdi kwa namna ambavyo ye anajaribu kutazama jamii ya sasa ilivyogubikwa na kusetiwa katika hali ambayo imepelekea watu jitihada zao wanazifanya kufarakanisha tu umma na jamii, ili kila mmoja awe hivi, mwingine hivi, huyu ndio, huyu sie. Watu wengi wamewekeza jitihada zao na nguvu zao katika masala kama haya, lakini je, Uislamu wenyewe unatuelekeza nini katika sala zima? Jamii inatakiwa iweje, katika taratibu gani? Yote haya tutayapata katika kipindi chetu hichi cha Uwahabi Mtandaoni, hasa nikiwa sama Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Tutakwenda kutazama clip hii na kisha baada ya hapo tutakwenda kutazama namna ambavyo hawa masalafi uchwara aka mawahabi, namna ambavyo wao wanavyoweza kutengeneza na kulaghai watu kunako vitabu vyao, na vitabu vyao vinaeleza nini kunako Uislamu, kunaeleza nini kunako kudanganya na kulaghai watu. Kuwa makini, acha akili yako huru, utapata manufaa kunako kipindi hichi. Na ukiamua kuacha akili yako huru, ni muda mfupi sana utabaini yale ambayo ni yale ambayo ni uhakika, lakini pia madhubuti ambayo kufanya na wewe kuweza kujinasua katika genge hili la usalafi uchwara aka Uwahabi. Muda huu ni salamu, na kisha baada hapo tutakwenda tukaangazie klipu hii na utapata kitu kikubwa kabisa cha kujifunza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na energy ya kutosha kabisa biidhnillah subhanahu wa taala.
Naam. Subhanahu. Naam, ni wazi kabisa amemsikia Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali akiwa na afya bora kabisa. Lengo kubwa na kutaka kuendelea kuzichakata na kuzitafuna zile alama ambazo zinazoonyeshwa na usalafi uchwara kwamba wao ndio ni watu wenye kutawanya umma na jamii, lakini pia wao ndio watu bora kuliko watu wengine. Yote haya ni kwa sababu tu inatengenezwa figisu figisu, ama zile watu wanafanya jitihada zao kubwa kwa lengo kubwa la kutawanya jamii, kutawanya umma, ili kuweza kupenyeza yale majambo yao ili kufikia katika malengo wanayoyataka, ili mradi jamii iweze kuamini hali ya kuwa wao ni si salafi kama ambao wanafahamu salafi ambao walitangulia, lakini isipokuwa wao salafi uchwara aka mawahabi. Tutakwenda kusikia clip hii, kisha baada hapo palipo na nyundo pata ungelo wa nyundo, palipo na jambo basi patashindiliwa, ili kila mmoja apate kujua katika yale mengi kabisa. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali nimkutana na klipu ya Sheikh Yusuf Abdi na amejaribu kuzungumza vizuri sana.
Yallah. Sah.
Mimi nikaona kwamba baada ya mazungumzo yake haya nikaona siwezi kupitwa na jambo hili na nipate mawili matatu kutoka kwako, lakini pia tujue miongoni ambayo yanayoweza kubainishwa kunako klipu yake hii.
Sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, kabla hujakwenda kumwachia rasmi hapo Sheikh Yusuf Abdi, nataka niseme kidogo kabisa maneno machache.
Ya Allah.
Kuna hawa wahuni hawa wa kisalafi uchwara. Mmoja katika ndugu zangu anasema usiwaite masalafi uchwara, bado unawapa hadhi. Hawa wanaitwa at-talafiyatul wahabia, at-talafiyatu alwahabia, manake wavurugaji na waharibifu wa kiwahabi hawa.
Al-Wahabi.
Hilo anasema hilo ndo jina linalowastahiki. Hawa ni matalafia, sio masalafia, matalafiatul wahabia, kwa maana ni waharibifu na wavurugaji wa kiwahabi.
Allah. Kwa
Yani huku ili jina wamejipachika ili wawalaghai watu kupitia uzuri wa jina, lakini kumbe wao sio kabisa, ni waharibifu tu wa kiwahabi.
waharibifu tu wakiwahabi.
Sasa kabla hujamwacha Sheikh Yusuf Abdi, nimeona kuna mtu kanitumia lile bango lao, kwa sababu mimi huwa sisikilizi zile wanazotuma tuma, sina mpango wa kusikiliza kwa sababu kupoteza muda wangu kuwasikiliza wapumbavu, sina muda huo, sina kabisa muda huo.
Si.
Kwa hiyo akanitumia lile bango namna lilivyoandikwa, kwa maana Yusuf Diwani hajui hata ni mwanachuoni, yani mtu kaweka munakasha au darasa zima anamuelezea mwanachuoni kwamba Yusuf Diwani hajui mwanachuoni anakuwaje.
Hamjui
Kwa nini? Kwa sababu nimesema Yusuf Abdi ni mwana wa chuoni.
Chuoni.
Mtu kaweka muhadhara mzima, unaelewa maana yake? Kuwatoa watu katika lengo kile kilichokusudiwa, kuwahamisha katika lengo jingine. Sasa sisi hatuwezi kuhama kwa sababu hiyo. Sisi tunapiga pale pale kwenye mshono.
Sasa kama
Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, wanapata tabu mno pale wanapoona wanatoa mihadhara yao, alafu sisi hatuijibu hiyo mihadhara. Tumewapuuza tukaona hawatoshi, kwa maana ni watu wasio na maarifa, ndio maana tumewapuuza. Kwa kuwa tumewapuuza, hatujibizani nao. Sisi tunachofanya tunapiga pale kwenye mshono, wanahangaika huku na kule, wanaandika makala, wana komenti matusi, wanatuma watu basi ili mradi wao ni watu ambao wanahangaika kupita kiasi. Alafu utaona lugha wanazotumia, Yusufu Diwani anapata tabu, anahangaika, wakati wanaohangaika ni wao.
Ni wao.
Ukitaka kujua kama wao ndio wanaohangaika, angalia zile makala wanazohangaika kuandika, angalia yani zile mihadhara wanayoiweka. Huku kaweka muhadhara huyu, kule kaweka yule, huku ni kuhangaika au sio kuhangaika?
Kuhangaika
Lakini sisi umetuona wapi? Mara huku mara kule, wapi umetuona hivi? Sisi maana yake tunapiga nondo pale penye mshono, khalas.
pale pale.
Kwa hiyo wanahangaika sana wao.
Na shekhe, hapa pia kuna kitu ambacho natakiwa watu wafahamu. Wameandika makala inaonyesha kwamba Yusuf Diwani hamjui mwana wa chuoni, lakini wanasahau kama wao wanaosema Al-Imamu Nawawi pia ni anaonekana ni wa hovyo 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 hovyo, yani aliyopinda.
Sahihi, chuoni. Aiwa, naam, hovyo. Yani mwanachuoni aliyopinda.
Sasa
Akija kwa Al-Imamu Razi pia ni mwanachuoni aliyopinda kwa mujibu wao.
aliyopinda. Sasa kama kapinda anakuwaje mwanachuoni
Imam Suyuti ni mwanachuoni aliyopinda kwa mujibu wao.
aliyopinda?
Hii ni hatari sana shekhe.
Kwa kweli ni hatari kubwa. Kwa hivyo
Sasa kwa hiyo akisema na Yusufu Diwani amepinda, maana yake kabisa wazi dhahiri kabisa Yusuf Diwani kawashinda maarifa, kawashinda ujuzi, kawashinda maarifa, kawashinda kila kitu.
maarifa.
Kama mmeweza kusema nao ikapinda, mnashindwaje kusema Diwani kapinda? Kawazidi huyo, ndo maana yake. Sasa wanaumia, wanapata. Na si hatuna mpango wa kumjibu mtu, si unapiga pale kwenye mshono pale, khalas.
Yani basi yani hivi sasa yani kila mtu anatakiwa kufahamu, wewe sema utakavyosema, muda wa kuzungumza na wewe haupo.
Tukupeleke mjini bure,
Yani wewe uko porini, jogoo la shamba haliwiki mjini, utabaki huko huko Pongwe, watu wanaeleza na mambo yao biidhnillah.
haliwiki mjini kama kawaida.
Twende tukamsikilize mwamba, kisha kuna jambo kubwa sana la kimsingi sana ambalo tunakwenda kujifunza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mimi nazungumza leo, nendeni mkaone raddi kesho, raddi raddi raddi, hata habari sina. Hawana kazi, hawana kazi, hawana kazi. Mimi juhudi yangu yote nataka kuthibitishia watu wangu kuwa fulani na fulani na fulani si mtu wa sunna, fulani na fulani na fulani.
Tayib, Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mimi nimemsikiliza mwamba tena mwana wa chuoni Sheikh Yusufu Abdi.
Ya Allah.
Mwamba huyu anasema haya ninayozungumza hapa, tazameni kesho, raddi raddi raddi, watu wataraddi, mimi hata habari sina.
Sina.
Na sisi tumechukua mwenendo ambao aliopita mwamba huyu Sheikh Yusufu Abdi. Raddini mtakavyoraddi matalafiatul wahabia, nyinyi waharibifu wa kiwahabi, hakuna yoyote katika sisi ana mpango na nyinyi. Tena bahati nzuri sasa, jinsi mnavyofanya ndio mnatoa fursa ya watu kuingia katika akaunti zetu na kisha wakapitia katika mada zetu, na baadhi yao wanatupigia simu wanasema, mashallah, jamaa ametufanya tukujue sasa. Yani kwa maana tujue, kwa maana chaneli yako na tufuatilie, tumegundua una mambo mengi sana mazuri mazuri yanayoweza kutufaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwetu poa. Sasa mwamba anasema waradi watakavyoradi, mimi hata habari sina kabisa, mimi naendelea na majambo yangu kama ilivyo kawaida.
Sina.
Yaani kisha akasema juhudi ya hawa matalafiatul wahabia, kwa maana waharibifu wa kiwahabi, wahuni wakubwa hawa, juhudi yao kwamba ni kuonyesha kwamba fulani na fulani na fulani ni mtu wa sunna, fulani na fulani na fulani ni mtu wa bid'a. Yani hiyo ndio juhudi ambayo wanayofanya, fulani na fulani fulani anafaa, fulani na fulani na fulani hafai.
Hafai.
Nyinyi chunguzeni vizuri katika genge hili la wahuni wa kisalafi uchwara aka atalafiatul wahabia, waharibifu wa kiwahabi hawa, Tabaini juhudi kubwa wanayoifanya ni hiyo ya kupasua pasua watu, kwa maana fulani kumwita fulani mtu wa bid'a, fulani ndio mtu wa sunna.
Fulani.
Hili ndilo jambo ambalo wanalofanya. Dini gani hii inakutaka wewe kufanya mambo ya namna hii, kama sio ule Uyahudi wa kupokea mishahara kutoka Vatikani ambayo inaletwa katika magenge yao katika hali za namna hii? Wapi haya mambo yanakuwa katika utaratibu wa hali ya namna hii?
Ni hatari sana.
Mwamba huyu alipotazama ili genge namna linavyoendesha majambo yake, akasema haki hakuna katika genge hili, ili genge ni la wahuni wa kawaida. Kwa hiyo linakusanya watu wahuni na yani watu na kuwapandikizia ule uhuni wao, alafu na kufanya kuwa ndio dini yenyewe.
Uhuni yenyewe,
Wallahi, dini ya Mwenyezi Mungu inakwenda kuharibika kwa sababu ya wahuni hawa ambao wanafanya ujinga huu na kuwapandikiza watu wakifanya kuwa ndio maarifa yenyewe.
maarifa yenyewe.
Amka ndugu yangu, tunakuzindua. Sheikh Yusuf Abdi mwana wa chuoni huyu kayaona haya, na hivyo anakuzindua na wewe uamke katika genge hili na utendaji wake wa hovyo hovyo katika hali za namna hii. Twende sambamba.
Fulani mtu wa bid'a, fulani na fulani na fulani hafai, fulani ya, sisi kwa sisi tu hatuna muda sisi wa kuweza kuwafikishia wasiokuwa Waislamu da'wa ya haki hii ya la ilaha illa Allah, da'wa
Taib, anasema yani juhudi za hawa masalafi uchwara aka atalafiyatul wahabia, wavurugaji wa kiwahabi hawa kazi yao ni hiyo tu, kwamba kumdhihirishie fulani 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 hafai, fulani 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 sio mtu wa sunna, fulani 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 mtu mbaya, mtu wa bid'a.
Tabida
Basi ili mradi hiyo ndio kazi ambayo wanafanya. Hakuna muda wa kukaa na kuwadhihirishia wasiokuwa Waislamu uzuri wa Uislamu. Hakuna muda wa kuonyesha tabia njema. Hakuna muda wa kuyafanya yaliyo mazuri katika dini ya Allah. Ni fulani hafai, fulani ndio mtu wa sunna, fulani hivi fulani. Tazama, kuanzia kwa hao wanaowaita watu wa bid'a ni hivyo, angalia na wao kwa wao namna wanavyofanya ni hivyo hivyo tu katika mazingira kama haya.
Ni hivyo hivyo.
Kwa hiyo lazima muwe makini ndugu zangu na hili genge. Hili genge ni mpango mkakati kutoka kwa Mayahudi kwa lengo la kuja kuharibu umoja wa Kiislamu, kuharibu mujtamaa wa Kiislamu.
Islam,
Amka ulipo, sipo mahala salama. Hawa ni wahuni, wametumwa kupenyeza uhuni wenye sura ya dini katika hali za.
dini.
Kwa hiyo kuwa makini sana na hilo. Twende sambamba, msikilize mwamba namna anavyosema.
ya mapenzi, ya upendo, ya rahma. Wain rahma indana? Hatuoni Qur'ani sisi. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, hadhi aya.
Taib, anasema mwamba hakuna tena dawa ya mapenzi. Yani ukimwona mtu analingania watu wapendane, watu wahurumiane, watu waheshimiane, watu wapeane udhuru, hiyo dawa shekhe sasa hivi huipati tena.
Haipo.
Kwa sababu gani? Limechomekwa genge la watu, kazi yao ni kuwapasua pasua watu. Yani wao wanafanya jitihada kumwonyesha fulani hafai, fulani anafaa, fulani mtu, yani kama vile wao ndio wamekuwa miungu sasa. Wanachagua ni nani aende peponi na ni nani aende motoni.
Motoni.
Yani wao ndio wamekuwa malaika waandika mema. Mema wanajiandikia wao na mabaya wanawaandikia wale ambao wasio wataka wao.
Wenzao.
Hii ni hatari sana.
Hatari kubwa mno Sheikh.
Chunguza ndugu yangu, acha akili yako huru, chunguza katika genge hili, utabaini dawa yake kubwa ni hiyo tu, fulani hafai, fulani anafaa, fulani mtu wa bid'a, fulani mtu wa batili, fulani kadha.
Fulani nafaa.
Hilo ndio jambo linalofanywa na genge hili la masalafi uchwara aka at-talafiyatul wahabia, wavurugaji wa kiwahabi hawa ambao ni watu hatari sana katika ulimwengu huu. Dawa ya mapenzi hakuna tena, dawa ya kuhubiri umoja hakuna tena.
Hakuna tena. Ni
Ni hatari kupasua pasua tu watu alafu ndo mnasema dini.
kuana tu.
Dini gani hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Aya hii inashuka kwa Bwana Mtume Muhammad, shikamaneni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote kwa pamoja na wala msifarikiane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wao wanakuja kufarikisha farikisha watu. Wen Qur'an, Qur'an iko wapi sasa kwa watu hawa? Hii ndio Qur'an. Qur'ani ya kupasua pasua watu makundi makundi, kuwatenganisha tenganisha watu, kuwavuruga vuruga watu, kuleta mizozo, kuleta magomvi na mfano wa hayo.
Hatari Sheikh.
Ndio watu walio katika manhaji sawa sawa. Sheikh Yusuf Abdi akayatazama haya Lakini kadhalika mwanachuoni huyu, na narudia rudia ili neno ili waumie zaidi, mwanachuoni huyu Yusufu Abdi akayaelewa haya kwa ufasaha, akasema katika genge hili waradi watakavyoradi, hili genge halipo katika usawa, bali hili genge lipo katika kunusuru mishahara. Lakini kadhalika lipo katika kumnusuru wale maadui wa Uislamu waliowapatenda katika kupasua pasua na kuvuruga vuruga Uislamu. Twende sambamba.
Nataka kujulikana sahihi wala ni lakini iko mafhumu. Mafhumu gani? Waswasatu shaitan, bas mubaki yani mimi niwaulize swali moja jamani, nyote hapa munijibu.
Sikiliza maneno haya. Anasema hivi aya, watasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu. Hivi aya nayo unahitaji kusema kwamba ni dhaifu au ni sahihi? Aya ina usahihi au dhaifu?
Hapana.
Hapana. Kama aya iko sahihi utasikia, lakini kuna mafuhumu. Mafuhumu gani katika aya hii? Lakini anasema huu ni waswasatu shaitani, ni wasiwasi wa kishetani tu, hakuna jambo jingine.
Wakati yako wazi.
Watu wamepandikiza ule wasiwasi wa kishetani katika nafsi zao. Sasa ule wasiwasi wa kishetani ndio wanausambaza na kueneza kwa watu ili kutengeneza mipasuko na mizozo katika jamii na umma katika hali za namna hii. Shekhe alipotazama akaona dawa ya Kiislamu haiwezi kuwa ni dawa ya mizozo, ni dawa ya mipasuko, dawa ya kupasua pasua watu, dawa ya kujifanya wewe ndio mwema, yule si mwema, mwema ni wewe tu. Hakuna dawa katika Uislamu ya namna hiyo, hakuna kabisa.
Dawa.
Mwema ni wewe, alafu yule sio mwema, peponi ndio wewe, yule mtu wa motoni.
Peponi ni wao.
Hakuna hivyo, dawa ya Kiislamu haipo kwa utaratibu huo. Litazame vizuri ligenge la masalafi uchwara aka at-talafiyatul wahabia, wavurugaji wa kiwahabi hawa, utabaini ni watu ambao mazuri yapo kwao, mabaya yapo kwa wenzao.
Kwa wenzao.
Ukiwauliza utasikia yani kila mtu inachukuliwa kwake na anaradiwa, isipokuwa sahiba hadha alqabri, isipokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Okay, haya maneno yenyewe inaonekana toka wameyapata hayo maneno mpaka leo hawajayaelewa.
Hawa.
Kwa sababu kama ni hivyo, kwa nini nyinyi tu iwe ndio kazi yenu, nyinyi ndio mnayaona ya watu, ya kwenu nyinyi yako wapi? Yani nyinyi ndio mnapatia tu, mnapatiaga nyinyi tu, nyinyi kina nani sasa?
Shawatu ni hatari sana. Yaani na
Yaani maneno haya kwamba kila mtu inachukuliwa kwake, lakini na anaradiwa. Okay, kwenu nyinyi ni kina nani sasa? Ambapo kwenu nyinyi hamtakii kuradiwa, kwenu nyinyi inatakiwa nyinyi tu ndio mnaradi watu. Alafu ukiambia nasikia pale hakuna hoja, hakuna elimu pale. Haya, ukisikia hiyo elimu wanayoileta wao shekhe, ni mauzauza matupu. Atakusomea aya, atakusomea hadithi, ana vitafsiri vya ovyo ovyo, anainasibisha aya au hadithi mahala ambapo sipo, alafu ndo elimu yenyewe.
Sopa.
Ndio elimu hiyo kweli? Watu wapuuzi sijawahi kuona katika ulimwengu huu. Alafu ukiwajibu anakuambia yule ni mtukanaji, yule mtukanaji, wakati wao ndio vinara vya utukanaji.
Na utukanaji.
Wanayo mpaka matabu ya matusi. Ukiwajibu wanajitoa akili, wanajisahaulisha kama wao hapa unachokifanya wao ni kujibu yale matusi yao. Wanajisahaulisha, wanajifanya kuaminisha wajinga wenzao kwamba wale ndio watukanaji. Hivi hata ukiangalia jamani, we ondoa tu mihemko, ingia katika zile akaunti zao, tazameni katika zile klipu zao, mtabaini ni kina nani ambao walianza kuwatukana watu wa Ahli Sunnati wal Jamaa.
Ni wao
Tabaini kabisa ni wao ndio walioanza.
Tena kwa miaka mingi.
Miaka mingi watu walikuwa wamewakalia kimya, wanapotezea, lakini mwisho wakasema huu unyonge wa kukaa kimya mpaka lini?
Mpaka lini?
Hebu acha na sisi tuwajibu. Eti wanajisahaulisha wale watukanaji, wale watukanaji. Yaani majitu ya hovyo sana, yani sijui ana dini gani haya. Alafu anasema Maislamu, Maislamu haya kweli? Uislamu unakuwa hivi?
Watu ni hatari sana.
Twende sambamba eh?
Munijibu. Hal kuna dhambi inayomfurahisha Iblis zaidi ya kufarikisha watu? Wafikiri Iblis
Haya, hebu sikiliza haya maneno. Mwamba huyo anasema, na hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabariki wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema, hebu naomba nikuulizeni swali. Sheikh Yusuf Abdi anauliza swali, anasema jamani, hivi kuna dhambi ambayo ilokuwa inayomfurahisha zaidi Ibilisi kuliko dhambi ya kupasua pasua watu, kuwafarikisha farikisha na kutenganisha tenganisha watu? Ipo dhambi ambayo inayomchukiza, inayompendezesha zaidi Ibilisi kuliko dhambi hiyo? Ibilisi si alikuwa anakusanya watu wake, anawauliza, je, wewe umefanya nini? Wakawa kila mmoja anatoa kile ambacho alichokifanya.
Mwingine anasema mimi nimewaamrisha watu, nikawashawishi watu kwenda kufanya zinaa. Anasema wewe kaa pembeni, umefanya lakini si jambo zuri ambalo nalipenda. Mwingine akasema mimi nimewashawishi watu wakanywe pombe. Sawa, umefanya vizuri lakini si katika lile nalolipenda. Mwingine akawashawishi kadha, yani ikafikia mpaka mmoja akasema mimi nilichokifanya nimewatenganisha baina ya mtu na mtu. Alikasemaje? Baada ya kusema maneno haya Ibilisi alisemaje? Alifurahi sana, akasema hii ndio kazi safi ambayo ninayoipenda. Si ndivyo alivyosema hivyo Ibilisi katika maneno haya? Sasa leo ya haya masalafi uchwara aka at-talafiyatul wahabia, wavurugaji wa kiwahabi hawa wanakuja kupasua pasua jamii, kupasua pasua watu, kuvuruga vuruga Waislamu, alafu wanaona ni kitu kidogo tu.
Kidogo sana.
Wanaona ni kitu kidogo kwamba ni safi tu, tena yule inafaa kabisa kumdhalilisha, kumtukana inafaa kwa sababu yule mtu wa bidaa. Uliona wapi maneno ya namna hiyo? Ukiauliza maneno yamesemwa na watu, qala Ibn Taymiyyah, qala Ibn fulan, qala Ibn, sio ya Mungu, sio ya Mtume.
Mm.
Alafu wanasema wanafata salafu salih, sijui wanafata Qur'ani na Sunna. Wahuni wakubwa hawa.
Hatari sana.
Qur'ani inasema wa'tasimu, nyinyi mnasema waftariqu.
Ni
Wapi na wapi? Ni Qur'ani.
hapana. Shekhe
Sunna inasema kufarikisha ni tendo ambalo linapendezwa zaidi kwa sheitani.
sasa
Nyinyi mna yani katika kila kukicha, yani kukicha yani na kukichwa, kazi yenu hiyo tu, kupasua pasua watu. Nyinyi ni watu wa nani sasa? Wa Mwenyezi Mungu, wa shetani? Nyinyi ni wapenzi wa shetani, ndio maana yake. Sasa afu mnadanganya watu kama tuko katika manhaji.
Na
Manhaji gani ya kupasua pasua watu? Wahuni wakubwa hawa
hawa watu yani walipofungiwa wana kazi ngumu mno, ni kazi nzito mno, sababu shekhe
sana kutoka katika hili genge Allah. Yaani aliwapiga hizo kufuli kawapatia kweli kweli.
yani hizo yani
Fungwa fungwa akili zao, basi wamekuwa wajinga sijawahi kuona.
hizi she ni Solex za zamani zile, wake Solex ya zamani hazikati hata ugonge.
Aiwa, hazikatiki mzee. Ndio amepigwa hapo. Mtihani mkubwa Allah.
Hatari sana.
Haya.
Talala kweli akiona watu wameshikana. Tumetumiwa, tumedanganywa, tumepotezewa muda na mambo kama haya.
Tayeb. Sikiliza mwisho maneno ya makubwa kabisa haya, yanahitaji akili kubwa. Anasema tumetumiwa. Mayahudi wamewatumia na ndio wanaendelea kuwatumia.
Kuwatumia
Wamedanganywa. Mayahudi wamewadanganya masalafi uchwara aka at-talafiyatul wahabia.
wadanganya
Wamewadanganya, wakachomeka visivyokuwa vya Kiislamu wakaviita ndio Uislamu.
Uislamu
Lakini kadhalika tumepotezewa muda.
muda
Alipokuwa katika genge hilo alikuwa na yeye hivyo hivyo, lakini alipotoka akajua amepoteza muda mwingi kupasua pasua watu, kuvuruga vuruga watu.
muda
Na wewe ndugu yangu uliokuwa katika genge hili, ipo siku insha Allah utapotoka katika genge hili utakuja kutushukuru, utasema namshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiwa ndani ya genge hili wallahi huwezi kuiona haki, huioni kabisa.
Haiwezekani.
Haitatokea wewe ukiwa ndani ya genge hilo kuiona haki. Na ukiona unaanza kuona mwangaza wa haki, mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hivyo vifungu vya akili unavyofungwa ndani ya genge hili si mchezo.
Sio mchezo shekhe.
Panahitaji taufiki ya Mwenyezi Mungu kutoka katika genge hilo. Hii ni hatari sana. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Hapa nacho kitabu hiki, nataka nisome kitu kidogo tu tumalize, maana hii sitaki iwe ndefu Alafu tutakutana katika Ijumaa tatu na Alhamisi ijayo.
Sawa.
Maana hapa ni nondo, sisi hatuna mpango wa kumjibu mtu mjinga mjinga.
La,
Poteze muda kana tunajibizana watu wajinga wa kazi gani? Sisi tunapiga nondo tu, wahangaike huko, wababaike huko mitaani.
hakuna muda.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hiki ni kitabu cha Muhammadu Abdul Wahhabi.
Yallah. Abdul Wahhab.
Muhammadu Abdul Wahhabi, huyu ndo role model wa masalafi uchwara aka mawahabi.
Abdul Wahhab. Mawahabi.
Yani wala wewe usipate tabu kumuona mtu anajiita mimi ni salafi. Huyo mtu sio salafi, huyo mtu ni wahabi wa kawaida.
Wahabi.
Hilo jina amejipachika kwa sababu ya kuficha uovu na maovu ambayo wanayoyafanya. Ndio amejipachika jina ili nembo iwe nzuri sana, yanayoendelea huku chini wewe usishughulike nayo, ushughulike na uzuri wa ile nembo.
Sahih.
Ndio kitu alichokifanya. Ni walaghai, ni wahuni, ni watu ambao bila shaka panahitaji uwe makini sana. Hawa ni walaghai, ni wahuni.
Kwa hiyo wamekuwekea jina zuri sana ili wewe uishie pale kwenye jina.
Ya jina.
Haya mauzauza yanaendelea huku chini, wewe usishughulike nayo. Sasa sikiliza ili tabu namna linavyosema.
Sahihi.
Nenda kwa mujibu wa chapa nilokuwa nayo mimi hapa, nenda katika ukurasa wa 105. 105 utakuta kuna mlango unasema babu man ataa alulamaa wal umaraa fi tahrimi ma ahalla Allahu au tahlili ma harrama Allahu faqad ittakhadhahum arbaban min dunillah. Zingatia vizuri hapa, anasema babun, mlango, man ataa alulamaa, yoyote yule ambaye atakayewatii wana wa vioni, wal umaraa, na viongozi.
Vyuoni.
Sasa wawe wa siasa ni viongozi na mfano wa hayo, fi tahrimi ma ahalla Allahu, katika kuharamisha kile alichokihalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au tahlili ma harrama Allahu, au kuhalalisha kile alichokiharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqad ittakhadhahum, atakuwa mtu huyu kawafanya hao viongozi arbaban, ndiyo miungu, min dunillah, akamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenye Subhanahu wa Ta'ala.
Hii ni taarifu ya mlango wenyewe wa kile ambacho anachotaka kukizungumzia. Angalia sasa, yani yoyote yule ambaye atakayewatii ulamaa, wanawavyoni, na akawatii yani viongozi katika kuhalalisha kilichoharamishwa na katika kuharamisha kilichohalalishwa, huyo atakuwa amewafanya hawa anaowatii ndio miungu yenyewe anayoiabudia.
Wana wa vyuoni. Viongozi. Halalishwa.
Mlango huo umeandikwa na huyu Muhammad Abdul Wahhab, role model wa hawa masalafi uchwara, aka at-Talafiyatul Wahabia, waharibifu na wavurugaji wa kiwahabi hawa, huyu ndo role model wao.
Abdul Wahhab. Wao.
Sasa sikiliza maneno haya. Baada tu ya kuweka maneno haya ya kichwa cha habari, chini yake tu yanakuja maneno haya.
Habari.
Mimi na wewe sasa tuwe makini hapa. Anasema waqala Ibn Abbas, sawa, na amesema Ibn Abbas. Sikiliza maneno yamekuja, atakayewatii wana wa vyuoni, basi huyo amefanyaje? Amewafanya kuwa ndio miungu wenyewe.
Amfanya akuwa ndo miungu au viongozi.
Unaona maneno hayo, au viongozi. Alafu hapo hapo baada ya kuyasema maneno haya, chini anaweka maneno ya Ibnu Abbas, ishara ya kwamba viongozi wenyewe ambao hawatakii kutiiwa ni hawa wanaokuja hapa chini. Sikiliza sasa, hao viongozi wenyewe ni kina nani? Qala Ibnu Abbasin, kanukuu maneno ya Ibnu Abbas, anaweka chini ya mlango wa kufanywa kuwa hawa ndio miungu.
Kufanya miungu
Anasema, amesema Ibnu Abbas, yushiku an tanzila alaikum hijaratun minas samaa, inakaribia kuteremka juu yenu mawe. Mawe hayo kutoka wapi?
mbinguni.
Mbinguni. Kwa nini hayo mawe yanakaribia kushuka kutoka mbinguni? Msikilize Ibnu Abbas anasemaje? Aqulu, ninasema mimi Ibnu Abbas, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Wataquluna qala Abu Bakrin wa Umar, lakini cha ajabu nyinyi mnasema amesema Abu Bakar na amesema Umar.
Umar.
Sikiliza maneno haya, alafu cha ajabu sasa ikaishia hapo.
Hapo.
Sikiliza walivyokuwa wahuni hawa watu. Yani mlango yoyote yule ambaye atakayewatii wana wa vyuoni pamoja na viongozi Katika kuhalalisha alichoharamisha Mwenyezi Mungu au kuharamisha alichohalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo amewafanya hao kuwa ni miungu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miungu.
Alafu baada ya hapo ananukuu athari ya Ibnu Abbas, anasema mimi nakwambieni, amesema Mtume, nyinyi mnasema kasema Umar, Abubakar au Umar. Ishara ya wazi ya kwamba yoyote atakayemtii Abubakar na atakayemtii Umar kwa mujibu wa mlango wa Muhammad Abdul Wahabi huu, maana yake huyo kamfanya Abubakar ni nani? Ni Mungu.
Ndio Mungu.
Kamfanya Umar ni nani? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Wakati huo huo Sayyiduna Abubakar ni Siddiq radhiyallahu, Sayyiduna Umar ndiyo ambaye aliyosema ni'matil bid'a.
Radhiallahu anhu. Umar.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal Alamin.